Tunang'oa nanga na taarifa ambapo shughuli za biashara zilitatizika kutwa nzima jijini Kisumu baada ya wafanyabiashara kuandamana wakilalamikia ubomozi wa maeneo yao ya kufanyia biashara. Wafanyabiashara hao kutoka soko la Nyamlori walifunga barabara ya kuingia katika steni ya Kisumu huku wakimtaka gavana wa Kisumu Anyang' Nyongo kubuni kamati itakayohakikisha kuwa usawa wa wakati wa ubomozi. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, usimamizi wa jiji la Kisumu umesisitiza kuwa miradi ya serikali lazima iendelee.
Taswira katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga Jumatano asubuhi. Wafanyabiashara hawa kutoka soko za Garissa na Nyamlori walibeba mabango na kukatiza shughuli za uchukuzi kuingia katikati mwa jiji la Kisumu. Wafanyabiashara hao walimshutumu meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga aliyechapisha ilani ya kuondolewa kwa wafanyabiashara hao kufikia Februari tarehe 16 ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa miundombinu ya usafiri.
Tunalipa ushuru hapa town 1200 kila mwezi. Yeye akifanya kitu hawezi tuita sisi kama tuktuk tukae chini tuongeleshe. Sisi tumekataa.
Hatuna nafasi popote ambayo tumepewa, na tunaambia gavana, tafadhali shuka chini, sikia kilio ya wafanyabiashara hapa Kisumu. Abala Wanga anaangamiza maisha ya watu.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga alisema kuwa sharti ilani hiyo itekelezwe, huku akibaini kuwa waathiriwa watapewa sehemu mbadala katika soko la Uhuru Business Complex na magari ya uchukuzi kuhamia katika steni za Nyamasaria na Mowlem zilizoko nje ya jiji.
So I'm trying to sensitize them mapema, whether they make noise or not, my position is they must leave. And all the Garissa Lodge areas, that drainage work and sewer line system and those service lane must be finished by end of year December. So we are not changing position. This is a government decision and let us obey it.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.